Nyoka mwenye sumu kali zaidi, Black Mambas aka Koboko. Mambas ni aina ya nyoka wakali sana wanaopatikana Afrika, hasa kusini mwa Afrika kwenye savana. Ni nyoka mwenye sumu kali sana. Kuna aina mbili za mambas, moja ni green mambas, mbili ni black mambas. Green mamba wana sumu aina ya neurotoxic na hemotoxic. Wanaishi miaka 12 porini na wakufugwa hufika miaka 13 na wana spidi ya kilomita 40 kwa saa. Black mamba ana aina mbili ya sumu zinazozalishwa katika mwili wake. Moja huitwa neuro, hii huathiri mfumo wa neva, na nyingine ni cardiotoxin, hii huathiri mfumo wa moyo. Na Black Mamba anaweza kuishi miaka 11 akifugwa, hata 13, na wana urefu kufikia futi 14.3, ila mara nyingi ni futi 8. Wanataga mayai kati ya 12 hadi 16 na kuangua kati ya miezi mitatu. Hawa nyoka wana uwezo wa kuua ndani ya dakika 20 tu, na hugonga kichwani, na wana uwezo wa kung'ata zaidi ya mara moja kwa sababu meno yao hayang'oki. Tabia za koboko. Black Mamba anaweza kusafiri umbali mrefu wa kasi kilomita 40 kwa saa, hivyo usijaribu kukimbia, atakufukuza mpaka akugonge sehemu ya mwili wako, na anang'ata kabla ya kushambulia. Huwa anapima mziki, akiona hawezi hupotea haraka sana, lakini hushambulia kwa ukatili sana ikibidi. Na huyu hana urafiki wala utulivu, yeye muda wote anajua ni action tu, akikuona. Black Mamba ana mwili mwembamba kufunikwa na ngozi yenye magamba kama wengine, na rangi ya mwili inategemea makazi yao, na inaweza kuwa ya kijani, kijivu au njano au nyeusi vile. Pamoja na roho mbaya yote, hana ujanja kwa nguchiro au nyegere. Wao humtafuna na ile sumu yake hutumiwa kama kilevi na mjomba nguchiro. Black Mamba anaishi katika mashimo ya miti na katika mashimo ya miamba. Huyu ana sense kwa ulimi mara tatu zaidi ya nyoka wengine. Unaweza ukawa kilomita kadhaa akajua wapi utapita. Huyo ni Black Mambas aka Koboko. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Asante.